Tunamshukuru Mungu kwanza kwa chama chetu cha TUGHE, chama cha wafanyakazi wa serikali kuu na afya, kutimiza miaka 30. Chama chetu kimepata mafanikio mengi ikiwapo kuongeza ushirikiano wa wafanyakazi na waajiri. Tunajua kwamba vyama vya wafanyakazi hasa chama chetu cha TUGHE, kwanza kabisa ni yake kubwa ni kuboresha maslahi, kuhakikisha kwamba watumishi wanaboreshewa maslahi yao, si watumishi wa afya tu, lakini hata watumishi wengine, lakini sana tunajikita na watumishi wa afya. Tumeshirikiana vizuri na waajiri mbalimbali, taasisi za serikali, lakini pia taasisi za binafsi kuhakikisha kwamba watumishi wa afya wanapata zile stahiki zao ambazo wanatakiwa wapate wanapokuwa makazini kwao. Lakini chama chetu pia kimefanikiwa kuwatetea, kuhakikisha kwamba watumishi wetu wanapopata majanga mbalimbali kazini, labda kushtakiwa, chama chetu kimejitahidi sana kuhakikisha kwamba kinawatetea hasa pale ambapo inaonekana kwamba wanatakiwa kutetewa kutokana na makosa ambayo hawakutenda. Kwa hiyo tumejitahidi kuhakikisha kwamba watumishi wetu wana hizo kesi wanashinda kutokana na mujibu wa sheria za kiutumishi. Lakini pia tumehakikisha kwamba chama chetu kinaendelea kuelimisha watumishi zile kanuni bora za utumishi kwamba wanapotenda kazi zao basi kazi zao wazifanye kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria ambazo zinatakiwa kazini, sio kwamba wafanye makosa alafu baadaye chama kiwatetee. Kitu cha kwanza ambacho tunachofanya ni kuelimisha watumishi zile kanuni wanazotakiwa kufuata wanapokuwa kazini. Chama chetu pia kimejipanga kuendelea kuongeza wanachama kwa mwaka huu unaoanza mwaka 2025. Tumejipanga kuongeza ziara kuwatembelea wanachama wetu, lakini kutembelea taasisi mbalimbali. Tutajitahidi sana kufungua matawi sehemu ambazo bado matawi hakuna.
Majina anaitwa Edna John Aswile. Mimi ni mwenyekiti kamati za wanawake mkoa wa Tabora. Chama chetu cha TUGHE kimefikisha miaka 30. Tukiongelea habari za mafanikio, sisi kama kamati za wanawake kwa kweli tumepiga mwingi sana sana sana, kwa sababu kwanza, faida kubwa ya kwanza tumewaleta wanawake pamoja, tunaongea lugha moja, tunapendana, tunafahamiana. Yaani sasa hivi akitoka mama wa TUGHE wilaya X akaenda wilaya M anapata huduma as kama yuko kwenye wilaya yake, kwa sababu tumejenga umoja, tumejenga ushirikiano, tumejenga undugu, kitu ambacho bila TUGHE wala kisingekuwepo kabisa. Pia tumehamasishana kwenye matawi mbalimbali kwenye wilaya zote za mkoa wetu wa Tabora. Kila matawi yana miradi ambayo sasa hivi tunaongea lugha moja. Wenzetu waliofanikiwa, wilaya iliyofanikisha inaleta namna gani wamefanya, mafanikio yamepatikanaje. Kwa hiyo yani tunaongea lugha moja kama mkoa, na hii inarahisisha utendaji wetu wa kazi, kwa sababu tunapohamasishana, tunapotembeleana, lakini pia tunahamasishana namna ya kufanya kazi bora. Lakini tukiongelea kwa mipango ya sisi kamati wanawake kwa mwaka ujao, hasa kwenye sikukuu yetu akina mama kama tunavyojinadi, kwa hiyo tutakwenda kwenye vyuo vya afya kuhamasisha waajiriwa wa kesho kwenda kuinadi TUGHE, kwenda kuambia TUGHE ni nini, ili atakapoingia kwenye soko la ajira kazi yetu iwe ndogo sana, na huko ndiko tutaelekeza pia na mahitaji yetu ya msingi, kwa sababu kuna watoto wanasoma kwenye mazingira magumu sana. Kwa mfano mtoto wa kike wakati mwingine hata taulo yake ya kila mwezi yuko chuo, lakini ni shida ku afford. Kwa hiyo tutakwenda Nzega TC, tutapeleka huko nguvu zetu na naamini tutashare kile ambacho tutakifanya.